Maji, watu waje kunywa maji kutoka kwako, watu wapate baraka kutoka kwako. Mito ya maji ya uzima itiririke kwa watoto wako na kwa wajukuu zako. Ya maji ya uzima, ile nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu ikawe ni uponyaji kwa majirani zako, uponyaji katika mtaa, uponyaji katika biashara, uponyaji katika nguvu. Upokee mamlaka, mamlaka ya kumtisha yule joka, yule kuzimu na malaika wake. Leo ni siku ya Pentekoste. Yesu akamwambia Petro, akamwambia Yakobo na Yohana na Mathayo na Tomaso na wanafunzi wake ya kwamba hawawezi kusimama na kufanya vita, hawawezi kusimama na kuitangaza Injili, hawawezi kupata ujasiri wa kusema Yesu ni Bwana, ni yeye aliye mkombozi wa ulimwengu, ni yeye atakayekuja kuhukumu na kuwahukumu walio hai na wafu. Hauna mamlaka, hawakuwa na mamlaka. Akasema, kaeni Yerusalemu, msitoke hata nitakapoleta juu yenu yule Roho wa Kristo. Haleluya! Muulize jirani yako, je, mito ya maji yaliyo hai inatiririka kutoka moyoni mwako? Iko wapi? Sioni maji. Oh, haleluya! Amina. Kwa historia, sikukuu ya Pentekoste ni sikukuu ya mavuno kwa Wayahudi. Bwana alimwagiza Musa awaambie Wayahudi ya kwamba kwa mwaka mmoja watakuwa na sikukuu tatu. Ya kwanza ikiitwa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, yaani Pasaka. Ya pili ni sikukuu ya mavuno ambayo ilifanyika siku 50 baada ya Yesu kufufuka. Haleluya! Na ya tatu ilikuwa sikukuu ya vibanda. Maana walijenga vibanda vidogo vidogo vya miti na humo waliingia na kutoa sadaka na dhabihu. Leo ni sikukuu ya mavuno kwa Wayahudi, kwa wana wa Israeli. Naam, ni sikukuu ya Pentekoste, sikukuu ya kupokea nguvu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Ninaiachia kutoka madhabahu ya Bwana. Oh, haleluya! Fungua pamoja nami Injili kama ilivyoandikwa na yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda kuliko wote. Fungua Injili kama ilivyoandikwa na yule mwanafunzi ambaye alikuwa akilala kifuani mwa Yesu. Wangapi wamefika hapa? Oh, haleluya! Haleluya! Injili kama ilivyoandikwa na yule mwanafunzi aliyekuwa na keti pamoja na Yesu, anaweka Alimpenda. Simama juu wakati tunakwenda kusoma. Amen. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Injili ya mwanafunzi pekee ambaye alikwenda Golgotha kati ya wale 12 ni yeye tu ambaye alikwenda fuvu la kichwa. Injili ya mwanafunzi yule wa Yesu ambaye Yesu juu ya msalaba, kati ya maneno aliyonena alimwambia, mama tazama mwana, mwana tazama mama.
Oh, haleluya.
Ninampenda mtu huyu maana yeye alimjua Yesu, alijua moyo wa Yesu. Yohana.
Amen. Oh, haleluya. Umefika? Biblia ndivyo inavyosema.
Haleluya. Ya kwamba Yohana ndiye mwanafunzi aliyependwa na Yesu, ndiye mwanafunzi ambaye pekee alikuwa Golgotha, ndiye mwanafunzi ambaye alikwenda kaburini siku ya tatu, na ndiye mwanafunzi ambaye Yesu
alimkabidhi mama yake amtunze.
Kwa hivyo ndiye mwanafunzi ambaye Yesu alimwamini, alimwachia mama yake Mariamu amtunze. Sura ya 7
Mstari wa 37 nitasoma hadi ule mstari wa 39. Haleluya. Neno la Mungu linasema, soma pamoja nami.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Sema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Mstari wa 38.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Hebu sema, e Yesu,
ninaomba mito ya maji yaliyo hai
itoke moyoni mwangu. Amen.
Mstari wa 39. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu
alikuwa hajatukuzwa. Omba pamoja nami.
Yehova, wewe ni Bwana, nami ni mtumwa wako, nimesimama patakatifu pako. Achilia maji, maji yanayotiririka, maji ya uzima, maji ya uhai. Wamekuja kunywa Yehova, wamekuja kunywa Yehova, kila mmoja kwa sehemu yake, kila mmoja kwa hitaji lake. Ni siku ya nguvu, achilia nguvu, nguvu ya Roho, Roho wa Bwana, Roho wa Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, mito ya maji ya uhai itiririke. Nami ninaagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, wale malaika tiririsha sasa, fungua masikio ya mioyo yetu tupate kusikia, tupate kupokea kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nami ninazuia, nami ninazuia, nami ninazuia joka na kuzimu wanaozuia mito, wanaoharibu chemichemi, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Jitwalie utukufu, mwaga Yehova, mwaga Yehova, mwaga Roho wako, mwaga Roho wako, ile nguvu, nguvu ya mamlaka, nguvu na mamlaka ishukaye kutoka juu kwa ajili ya binti hii, kwa ajili ya dada hii, kwa ajili ya kaka hii, kwa ajili ya kijana hii, na kwa ajili ya kanisa lako.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba na kupokea. Amen. You may be seated.
Mnaweza mkaa. Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Yeye aonaye kiu
Aje anywe. Nani anaona kiu? Yeye aonaye kiu aje anywe. Yeye aonaye kiu aje anywe.
Yeye aonaye kiu aje anywe. Yeye aonaye kiu aje anywe.
Oh, haleluya!
Aniaminie mimi, aniaminie mimi, mito ya maji ya uzima, mito ya maji ya uzima itatiririka, itadondoka, itatoka ndani yake.
Oh, haleluya! Nataka tena. Oh, haleluya!
Sikiliza nikwambie, neno la Mungu linasema wakati wa sikukuu ya mavuno, wana wa Israeli kwa siku 7 walikusanyika katika hema la kukutania. Siku ya kwanza makuhani wakienda bwawa la Siloamu kuteka maji, na maandamano ya Wayahudi wakiwafuata, na maji yale yakaletwa katika
madhabahu ya Bwana.
Hata siku ya pili, hata siku ya tatu, hata siku ya sita, maandamano ya makuhani wakiwa wamebeba vyombo, walibeba ndoo sijui, walibeba masufuria sijui, lakini neno la Bwana linasema makuhani walienda kuchota maji katika bwawa la Siloamu, ukipenda birika la Siloamu, kwa ajili ya uzima wa watu ambao walikusanyika katika siku ya mwisho, siku ya saba.
Oh, haleluya.
Neno la Mungu linasema hata siku ya sikukuu, siku ile ya mwisho, yani siku ile ya saba, Yesu alijiunga nao, aliwafuata makuhani na makutano wakifuata, wakati wanatoka bahari ya Hindi wakiwa wamebeba maji, wakiwa wamebeba ndoo, wanatembea, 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 wanatembea. Walipofika kona ya Ununio, ndivyo Biblia inasema Yesu akapaza sauti, Yesu akapaza sauti akiwa katikati ya maandamano, akiwa katikati ya maandamano, makuhani wamebeba maji, maji ambayo hayakati kiu. Makuhani wamebeba maji, maji ambayo sio ya uzima. Makuhani wamebeba maji, maji yasiyo na nguvu. Akapaza sauti akasema, wakati wanaandamana, oh haleluya, mtu akiona kiu aje ninayo maji, aje ninayo maji, aje ninayo maji, na mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani mwake, itatoka katika moyo wake. Naye alikuwa akinena kwa habari ya Roho, maana Yesu alikuwa hajafa na kufufuka, alikuwa hajatukuzwa. Pokea mito, pokea mito, pokea Roho wa Bwana, yeye ndio mto wa maji ya uzima. Oh haleluya! Yeye aliye na mito haendi kisimani kuteka. Yeye aliye na mito anayo chemichemi. Yeye aliye na mito haendi kila siku kwa Yesu.
Oh, haleluya. Amina.
Inawezekana umekuja kanisani, lakini umekuja kwenye ibada, hujaja kukutana na Mungu. Inawezekana umekuja kanisani, lakini ni katika taratibu, hujaja kumwabudu Bwana. Oh, haleluya! Yesu alimpa maji yule mwanamke Msamaria, na neno la Bwana linasema mwanamke Msamaria aligundua ya kwamba Yesu ana maji, maji ambayo hayaonekani, maji ambayo hayatoki kwenye kisima cha Yakobo, maji ambayo hayatoki ziwa Victoria, hayatoki Nyasa, hayatoki bahari ya Hindi, wala hayatoki katika chemichemi hizi za dunia, maana hukauka, maana huwa na chumvi, wala
Wapo wenye kiu ya kupepeta, wapo wenye kiu ya uponyaji, wapo wenye kiu ya uzima, wapo wenye kiu ya kutaka mume na mke mwema, lakini hawamtaki Yesu. Akawaambia wanafunzi wake na wale makutano, ninajua mnanifuata kwa sababu ya ile mikate mliyokula. Oh, haleluya! Sikiliza nikwambie, kama hujajazwa na Roho wa Kristo, kama mito haitiririki, utakuwa kama wanafunzi. Alifanya ishara na maajabu, lakini hawakusimama naye. Yeye aliyetembea juu ya maji, Petro, ilipofika Golgotha akasema, mtu huyu simjui. Ilikuwa ni kwa sababu ile nguvu kutoka juu haikuwa ndani yake. Hakuweza kusimama na kumtetea Yesu. Hakuweza kujua Yesu ni yote ndani ya yote, juu ya yote, ndani ya yote. Akasema simjui. Ndugu za watu ambao jamaa zao walikufa, Yesu akawafufua. Walikuwa viwete wakatembea, walikuwa vipofu wakapata kuona, walikuwa wamepoza wakayatupa magodoro yao, walikuwa wakimfuata Yesu apate uponyaji, walimfuata Yesu apate uzima, lakini hakutaka kukaa na yeye. Akamwambia Petro, Yakobo na Yohana na Tomaso na Mathayo ya kwamba heri kwenu mimi niende, maana nisipokwenda hatakuja yeye mwenye nguvu, hatakuja yeye mtendaji, hatakuja yeye mwenye moto. Maana Roho Mtakatifu ni moto, ni moto, ni nguvu ya Mungu. Pokea nguvu ya Mungu. Hauwezi peke yako, hauwezi kuinuliwa, hauwezi kubarikiwa, hauwezi kupokea uponyaji isipokuwa yule Roho wa Bwana. Yeye mito inayotoa maji yaliyo hai. Kama yapo maji yaliyo hai, maana yake maji ambayo yanaleta mauti. Kama yapo maji yanayoleta uzima, yapo maji yanayoleta mauti ambayo mwanadamu anaweza akafuata, nayo hayadumu milele. Oh, haleluya! Nani anahitaji mito ya maji yaliyo hai? Mtu mmoja aje achukue maji ya mito iliyo hai. Nani ana shida na chochote kile? Nani anahitaji lolote? Nyosha mkono. Unahitaji utendaji? Elizabeth, simama juu. Unahitaji? Joshua Shimasi, simama juu. Njoo mahali hapa. Oh, haleluya! Elizabeth mama yake na Benjamin. Hitaji lako ni nini? Je, wataka kuona? Je, wataka kupona? Hitaji lako ni nini? Chagua. Chagua. Oh, haleluya. Pokea uzima. Hitaji lako ni nini? Hitaji lako ni nini? Oh, haleluya. Pokea uzima. Pokea uzima. Kula hitaji lako. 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 Ninaachilia uzima. Pokea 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 uzima. Oh, haleluya. Bado haujaruhusiwa kutoka madhabahuni. Ninahitaji uweze kujua ya kwamba hakuna mito inayotoa maji yaliyo hai katika maisha yako. Amina. Baada ya dakika 5, Usirudi kisimani, usirudi kisimani, usirudi kuomba. Yuko anayegawa, wala utakuwa na kiu, wala utakuwa na njaa, wala utarudi kwake. Oh, haleluya!
Waweza kurudi kwako.
Kila siku unasimama katika madhabahu hii, unamtafuta Yesu kwa sababu unahitaji.
Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Mtu mmoja asimame mahali hapa. Mtu mmoja asimame mahali hapa. Oh, haleluya. Sijui kama mtu mmoja ananielewa. Sijui kama mtu mmoja ananielewa. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Kwa nini unaniacha? Kwa nini unaniacha? Kwa nini unaniacha? Kwa nini unaniacha?
Maana mimi ndio uzima, nimekupa uzima leo, lakini mimi ndio uzima. Nimekupa uhai leo, lakini mimi ndio uhai. Nimekupa chakula leo, lakini mimi ndio chakula. Oh, haleluya!
Kwa nini unahitaji uzima? Usimtake mwenye uzima.
Kwa nini unahitaji muujiza?
Usihitaji anayetoa muujiza.
Kwa nini? Kwa nini?
Bwana akawaambia maji yao yataisha. Akamwambia mwanamke Msamaria, kesho utaona kiu, utamtafuta mwenye maji, Yakobo kitakuwa kimekauka.
Utakuja kwenye kisima cha
Oh, mtakeni sana Bwana na nguvu zake, mtakeni sana Roho na nguvu zake. Hauna amani kwa sababu mito ya maji ya uzima haitiririki katika moyo wako. Haujainuliwa kwa sababu hayupo mwenye mamlaka wa kuinua katika maisha yako. Bwana leo anasema mtake sana yeye, yeye aliye maji, yeye aliye chemichemi. Hiyo chemichemi haitakauka. Watu watakuja kunywa, haleluya, watakuja kunywa, haleluya,
Watatafuta uzima kwako, watatafuta uhai kwako,
waweza kukaa. Oh, haleluya. Uko mahali hapa. Yesu akasema, ni heri mimi niende,
maana nisipokwenda sina nguvu. Unajua
mwenye nguvu ni Roho Mtakatifu. Mwenye nguvu ni Roho Mtakatifu.
Baba anaamuru, mama mwana ni executive, yeye ni mtendaji.
Anayeachilia nguvu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu, nguvu ya kupitisha katika bonde ya uvuli wa mauti, nguvu ya kurudishia furaha mwanaume wako anapoondoka, nguvu ya kukuinua wakati kesho kuna giza.
Ni Roho wa Kristo, ni Roho wa Bwana.
Pokea kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ni siku ya kumwagiwa,
ni siku ya kuachiliwa ile nguvu itokayo juu.
Maandiko yanasema
yeye ambaye hana Roho Mtakatifu huyo sio wake. Unajiita Kristo, lakini wewe
sio mwana wa Mungu.
Una jina la kuwa hai, una jina la kuingia katika madhabahu hii, lakini hauna muhuri, hauna chapa ya Roho
Mtakatifu. Mtu mmoja akauliza akasema,
inawezekana nikawa nimeokoka, lakini sijavuviwa, sijajazwa Roho Naam.
Mtakatifu.
Kawaambia watu 12 waliobatizwa katika Matendo 12:19, kawaulize, wakamwambia Paulo, tulibatizwa, tuliamini, tulibatizwa. Na alipouliza, je, mlijazwa na Roho? Wakamwambia Paulo, hatukusikia ya kwamba yupo Roho
Mtakatifu. Hawakusikia. Yapo makanisa mengi ambayo hata hawataki Roho Mtakatifu, sio tu kumwamini. Ni mara ngapi umemfukuza? Ni mara ngapi umesema hapana?
Mungu anaishi ndani yetu kwa njia ya Roho, Roho wa Kristo, Roho wa Yeye ndiye anayeachilia kila
Bwana. hitaji la moyo wako, haijalishi ni nini.
Ni yeye anayetamka kutoka katika moyo wako, anayeweza kufinyanga na kubadilisha maisha yako. Ni yule Roho wa
Bwana. Haleluya. Mtu mmoja asome. Rudi nyuma ya Yohana 4 mstari wa 15.
Mstari wa 15, mstari wa 15, wa 16 na wa 17. Pengine kwa sababu niko hapa nitarudi haraka tu. Mstari Wa 15, Yohana Mtakatifu mstari wa 15 sura ile ya 4, neno la Mungu linasema, yule mwanamke akamwambia, yaani mwanamke aliyekutana na Yesu katika kisima cha Yakobo, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu. Yesu alimwambia Msamaria kwa habari ya Roho Mtakatifu, wala nisije hapa kuteka, wala nisije hapa kuteka, wala nisihangaike na maisha ya dunia hii, nisihangaike na nguvu za giza, nisihangaike na magonjwa, nisiteswe na kuzimu na yule joka. Nipe maji, nipe maji, nisije tena, nisirudi tena kuteka katika kisima. Lakini Yesu akamwambia, Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Mungu ni moto leo, ni moto unaoangamiza, ni moto unaoteleza. Hawezi kufanya makao, hawezi kuwa hekalu lako ikiwa ni mwenye dhambi. Neno la Bwana linasema mstari wa 16, Yesu akamwambia ya kwamba umeomba vema, niko tayari kuachilia yale maji ya uzima, maji ya uzima yanayokata kiu, kiu ya kiroho yanakata, kiu ya kimwili yanakata, haijalishi ni kiu gani, ukiyapata maji hayo, oh haleluya, una uzima. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume. Oh, haleluya. Yesu alikuwa anaongea na mwanamke maana ya utakatifu, maana alikuwa yuko tayari kupokea maji ya uzima. Ninajua uko tayari maji, mito ya maji yaliyo hai yatoke katika maisha yako, moyoni mwako, ndani yako. Lakini sikiliza nikwambie, hayawezi kutoka sehemu ambayo ni chafu, hayawezi kutoka sehemu ambayo sio. Mungu ni mtakatifu. Watu wapokee maji, watu waache kunywa maji kutoka kwako, watu